Uwezo wa Zakayo kumwona Yesu haukuwezekana. Amen. Nisikize vizuri. Kama wewe unamtafuta Yesu ashughulike na ugonjwa wako, kama wewe unamtafuta Yesu ashughulike na shida yako, ni kwa kiasi gani umemtafuta huyo Yesu? Zakayo hakuwa anahitaji kuponywa. Zakayo alihitaji kumwona. Kwa maana hiyo, hata kama Zakayo alikuwa anahitaji kumwona Yesu, alitumia gharama kubwa kumwona. Listen this. Sidhani kama wewe umetumia gharama inatosha Yesu kushughulika na ugonjwa ulionao. Sidhani kama umetumia gharama inatosha Yesu kushughulika na shida yako. Zakayo alipotaka kumwona, hakuwa anataka kuponywa, just to see him. Unaona nachosema? Just kumwona tu, yani kumchungulia Yesu ni mtu wa namna gani? Biblia inasema ilibidi Zakayo alipe gharama kutokana na wingi wa watu uliokuwa umemsonga Yesu, kutokana na wingi wa watu uliokuwa unahitaji huduma na Yesu. Haikuwezekana kwa Zakayo asiyekuwa mgonjwa ambaye hakuhitaji deliverance kumuona huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kwa maana hiyo, wewe unapohitaji Yesu ashughulike na ugonjwa wako, unapomhitaji Yesu ashughulike na shida yako, gharama ya wewe kulipa ni kubwa kuliko gharama ya kumuona. Haleluya! Kuna mtu mmoja ananielewa? Sikiliza, mfano wa ile timu kubwa ya watu waliokuwa wamemzuia Zakayo asimuone Yesu ni sawasawa na timu kubwa ya watu ambayo imeconcentrate kwenye maombi, watu wako wanafunga na kuomba, wanamhitaji Yesu ashughulike na shida yao. Zakayo alishindwa kumuona Yesu tu. Zakayo hakuhitaji mkono wa Yesu. Zakayo hakuhitaji neno. Biblia inasema alitaka kumtazama ili ajue huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Unapotaka Yesu ashughulike na ugonjwa wako,